Dokta, nimekuja kuulizia gharama za operation, nimeambiwa nina uvimbe kwenye kichwa.
Inaonekana kabisa we ni malaya malaya na huo uwanja kama upakia kidole. Kwa nini unakaa kila saa kuwazawaza ngono mpaka kichwa kinaenda kuvimbia kwa ndani? Kwani hauwezi ukatulia?
Yaani dokta, hujanielewa jamani. Mimi huu uvimbe nimezaliwa nao na sasa hivi ndio umeanza kukua kwa kasi, kwa hiyo natakiwa utolewe haraka.
Kwa hiyo kumbe umetoa kongolo zako kwako, umekuja hapa tatizo la kuzaliwa nalo. Si zawadi hiyo. Wewe ushaona wapi mtu kazaliwa na vidole vitano anapunguza kimoja eti mkono upungue uzito? Ebu kaa. Haya, unataka tutoe huo uvimbe tuweke wapi? Hospitali yetu ni ya kutunza uchafu wa mawazo yako, eh? Kwanza watudanganya. Hapo hakuna uvimbe. Unawaza sana. Hiyo ni dustbin imejaa. Watafuta hospitali ya kwenda kumwaga uchafu wako ili uweke mawazo mapya au hebu kaa na mawazo yako.
Dokta, mbona hapo hospitali ni kubwa na huduma tofauti na jina la hospitali?
Unasemaje wewe paka yatima? Kwa hiyo ulitaka tuandike uvimbe hospital. Nimeshasema hapa hatutoi uvimbe.
Basi hapa hakuna hospitali, mfanye shule.
Sawa, hakuna shida. Kesho tunafungua saa 6 mchana. Kaambia babako aje asome.
Dokta, wale wenye maiti ambao ilikaa miezi miwili tukaizika wamekuja.
Ye, afadhali wamekuja. Na wewe ungeondoka, uvimbe nitautoa kwa panga. Uvimbe, eti uvimbe. Ni uvimbe wa wapi? Uwe ni ubongo umevia damu kwa mawazo ya madeni. Hiyo ndio maana halisi ya kichwa kina vitu vingi. Wataka kiwe kina vitu kidogo ni cha kwako, umekiumba wewe. Unataka kutoa uvimbe ili iweje? Kwanza hii hapo ni akili imeipa mimba ubongo. Acha wazae, usitoe mimba yao.
Tumeijia maiti yetu.
Mlimsusia nani maiti yenu hapa? Kwa mlijua hapa tunatunza wafu. Mmeenda miezi miwili, maiti yenu tunailisha nini? Mliacha ila umeme hapa. Hii ni hospitali ya kawaida. Mtu akifa tunamhifadhi kwa siku moja, siku mbili, watu wanamuijia. Nyie mmeenda miezi miwili. Kuna muda inatulazimu tuweke luku wakati hatuna kazi.
Kaka, mbona kitu ni kidogo tu? Nimekwambiaje? Tupe maiti yetu, tulipie tuondoke. Ndugu walikuwa hawajafika na marehemu ni mtu mkubwa, lazima apatikane mtu wa kurithi vitu vyake.
Tushamzika, tukae na marehemu wa kiume, sisi ni wanawake. Mmekodisha hospitali.
Hivi dokta, unajua huyo marehemu ni nani? Alikuwa ni mkuu wa wachawi. Wachawi wamejaa hapo nje, wanataka wakamzike mtu wao. Alafu nikawaambia sasa hivi eti amezikwa, watakufanya nini?
Wachawi?
Dokta, mgonjwa uliyempima kakutwa na ukimwi, kampe ushauri.
Mwambie akafie kwake, kaukua alafu asubiri ushauri. Alivyoenda kuutafuta, alikuja kuomba ushauri. Hivi kwanza, unakumbuka leo marehemu tulimzikia wapi?
Hapana, tuliwaunganisha na wale wengine ambao walikaa huku muda mrefu, tulienda kuwaunganisha, tuwabebanisha.
Tushageuza misukule sisi na wagonjwa wetu.